Mtazamaji wa Miujiza TV, moja ya taarifa zinazotikisa vichwa vya habari nchini kwa sasa ni tukio la kusikitisha lililowakumba wakazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Wakazi hao wameathirika vibaya baada ya kutumia mafuta ya kupikia yanayodaiwa kuwa na sumu, hali ambayo imesababisha maumivu makali na kubabuka kwa ngozi. Tukio hilo limeibua hofu kubwa kuhusu usalama wa chakula miongoni mwa wakazi hao, huku waathirika wakitoa wito haraka kwa serikali kuwasaidia kupata matibabu stahiki. Athari hizi zimeacha alama ya wasiwasi na maswali mengi kuhusu chanzo cha usalama wa bidhaa hiyo, na cha kushangaza zaidi ni kwamba mtumishi wa Mungu Prophet Elia Mahela alitabiri tukio kama hili siku 15 kabla halijatokea. Taarifa hii imezidi kuchochea mjadala miongoni mwa wananchi, huku wengi wakijiuliza kama kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa mapema kuepusha maafa hayo. Serikali imeomba kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama wa vyakula vinavyouzwa sokoni pamoja na kuwasaidia waathirika kwa matibabu na uchunguzi wa kina juu ya mafuta hayo. Miongoni mwa waathirika akizungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Tatizo ni wiki 2 niseme zilizopita, mimi ni mfanya biashara, jiko langu lile pale la vitumbua, huwa nachoma vitumbua na chapati, ndio maisha yangu. Sasa nilienda kununua mafuta dukani kwa Mangi. Sikio sikupika vitumbua, nilipika chapati. Nilipomaliza kupika chapati, nikaziweka nje pale kwa ajili ya kujitafutia riziki. Mimi mwenyewe nimekula chapati hizi mbili. Mafuta yale yale nikaja nikaungia na maharage. Mafuta yale yale nikapikia na chakula wali. Ilipofika saa 11 nikajikuta hali imeshabadilika, kichwa kinauma, nishavimba kama unavyo.
Lingine nachoomba tu serikali tusaidie sisi ambao tulipata haya maafa haya, itie nguvu zao, kwa sababu na sisi tushatia nguvu zetu katika kujitibia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nao watie nguvu zao tuendelee kupata nafuu, kwa sababu muda mwingine unataka dawa fulani, hela imeshaishiwa.
Yangu nikachoma chapati. Baada ya kula kwanza nilikuwa sijashtuka usiku, maana tulipikia mboga. Nikampikia na mjukuu wangu na wanangu tukala, nikashangaa usiku wanatapikiana.
Yakawa yako safi yani ndio kwa nayo tena. Lakini baada ya kuja ngazi za juu wakaniambia mafuta tena usiauze.
Hali ya mwili ndio hii, kichwa kimepoa, macho kidogo naona hayana tatizo. Sasa shughuli hii.
Mtazamaji wa Miujiza TV, na hivyo ndivyo ambavyo hali ya sitofahamu iliyoibuka katika eneo la Yombo Dovya jijini Dar es Salaam kuhusiana na namna ambavyo mafuta ya kupikia yanaleta athari kubwa juu ya kubabuka kwa ngozi kwa wakazi hao. Pengine chanzo ni sumu ambayo iko kwenye mafuta au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Serikali imeombwa na wakazi mbalimbali waweze kushughulikia swala hili ambalo likionekana kutokea katika hali hiyo ya mafuta. Mimi nilipota kwa nguvu Beaver Phrase kutokea Miujiza TV. Endelea kufuatilia Miujiza TV kwa habari za ukweli na uhakika. Hadi wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.